Bunge la Mwananchi ya kwamba nikipatikana hapa anangoja hii mkono yangu ya left. Ambieni BabuOwino mkule hiyo pesa yake. Mimi hata ni I'm a living dead. Mimi nilishakufa kitambo. Hata mkiniona hapa nikitembea, I'm already dead. Sasa kama kuna mtu ambaye Babu anaweza mpatia hiyo kazi, ujue hiyo kazi vile juzi Owino amesema ya kwamba mwanasiasa akikutumia kuumiza mtu, ujue lazima amalize evidence. Sasa usichukue pesa kidogo, kama anakutuma kwangu, ujue 200,000 ni kidogo sana. Akupatie kama milioni 5 hivi ama milioni 2, kwa sababu watu wako na pesa mingi ya CDF. Hii pesa ya CDF ndio wanatumia kuua watu, vile Ong'ondo Were walikuwa wanatumia hiyo pesa. And that's why we are saying that kama in this 2025 budget wataweka mambo ya CDF, kama wataweka mambo ya CDF kwa hiyo finance bill, we will oppose that finance bill because wabunge wanatumia sana vibaya CDF, ndio wanatumia kununua goons kukatakata watu. Mimi ninasemaga hapa kila siku ya kwamba BabuOwino is a thug, is a gangster. Na kama kuna evidence leo nataka kuambia, na I'm saying it in public, mwende muulize ghetto president Gaucho. Wakati Gaucho alikuja hapa Bunge la Mwananchi, tukaweka Gaucho hapa president. Gaucho akakuwa very close na Raila Odinga. Gaucho akaanza kuniambia vitu mingi, nikamwambia, oh, sasa umekuwa rafiki ya BabuOwino. Sawa sawa, utaona. Gaucho alikuja kunililia kwamba Babu amempangia goons akapigwa pale Kamkunji, karibu auliwe pale. Gaucho alikuja kunililia, akaniambia, "Eh Ben, kumbe ulikuwa unaniambia ukweli, huyu jamaa si mtu mzuri." Wakati Gaucho tena walishikwa pale wakashikwa hapa hii police station iko hapa Muthaiga. Babu akanunua goons, akanunua, unajua ukishikwa unapataga kuna watu wamekaa hapo, wale wamekaa hapo kwa jela sana, kazi yao ni kupiga watu, kukupiga. Gaucho alipigwa hapo, karibu afunguliwe buta hapo ndani. Hapa, na ni BabuOwino alipanga. Sasa wale watu ambaye BabuOwino wamewatuma saizi ati wanitafute waniue. Mimi bro nateseka hii dunia, hata nikikufa nitapumzika tu. Lakini make sure umepewa pesa ngapi? Upewe pesa mzuri sana. Waambie BabuOwino kuna siku alinitumia goons pale kutoka Mathare. Wale goons ambao waliua mtu mbele ya Raila kwa rally ya Ongoro. Mnakumbuka hiyo group? Na ndio maana mimi naheshimu Gaucho sana. Hiyo siku tuko pale City Hall, naona watu wanaingia na motorbikes na visu na wembe. Sasa mmoja akakuja kwenye nimesimama hivi, akauliza Gaucho, huyu jamaa anaitwa Ben unamjua? Bro, mimi Gaucho ndugu yangu Gaucho aliokoa maisha yangu hiyo siku. Gaucho akamwambia, mnatafuta nani Ben? Ule Ben ule babu huwa anatafuta Ndio ule amepita huko. Bro, niliingia kwa hiyo kinyozi yenye nakwaga hapo. Unaona hiyo kinyozi nakwaga City Hall? Niliingia kwa hiyo kinyozi nikajificha nikaenda kabisa. Kama si Gaucho hiyo siku, BabuOwino alikuwa amenitumia thugs hapa hivi City Hall. Na ilikuwa around saa moja usiku. Wako na visu, wako na pango, wamekuja kuniua mbele ya City Hall. Ndio maana hii CDF wabunge wanatumia vibaya, wanatumia kununua goons na kuua watu. Na watu lazima wajue huyu BabuOwino atanatumatuma watu hapa ati kuumiza watu. Atakufa tu kama Ong'ondo Were. Kwani Ong'ondo Were si alikuwa anakata watu masikio huko, anakata watu anakata wakata watu. Inafika ka time mmedeal na mmeambia polisi hizi maneno, polisi wamekataa kufanya. Inafika ka time wananchi wanaamua huyu jamaa kwani si ni mtu mmoja tu.